Salia siku 253 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe. Naibu wa Rais William Ruto wikendi hii akipiga kambi katika kaunti ya Meru, leo akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kimethodisti la Kaaga. Kauli mbiu yake ikiwa ni ile ya vita dhidi ya ufisadi ambao umegeuka kuwa nipe nikupe ya kisiasa kati ya Jubilee na CORD.
Anafanya kazi katika serikali ya Jubilee. Kama wewe umeambiwa ya kwamba umepoteza pesa za umma, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Hakuna mtu atabeba mzigo ya mwingine.
Lakini ari na uwezo wa serikali kuwakabili mafisadi na waporaji imetiliwa shaka. Kinara wa CORD Raila Odinga aliyekuwa katika kijiji cha Waondo kwa makumbusho ya aliyekuwa seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang' akidai wanayosema rais na naibu wake kuhusiana na ufisadi hayaambatani na vitendo.
Tuache mchezo. Tuache nini? Mchezo. Sisi wote tuwe wanajeshi number 1 wa Raila Amolo Odinga.
Hapana kusema tu, we want you all of you to be soldiers of democracy and Agwambo in this country. Hata mimi ambaye nilikuwa na nyenyenye kidogo, hiyo nimetupa katika kaburi la sahau.
Whether you create distractions or you create whatever you are creating, your days in government are numbered because on 8th August 2017, you are going home.
Na huku mabilioni ya pesa za umma yakihofiwa kuishia mifukoni mwa mabwenyenye wachache, kiongozi wa Amani Congress Musalia Mudavadi anayepigia debe kubuniwa kwa muungano wa upinzani wa NASA anadai kuwa na tiba ya ufisadi.
Yule anaiba dawa ya mama kwa hospitali afanye nini? Anaswe. NASA imunase. Yule anaiba pesa za NYS, NASA imunase.
Francis Gachuri, Nipashe Jumapili.